Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo bado kitendawili cha kujua ni nani hasa ndiye alikuwa ni muuaji na anafanya mauaji hayo kwa sababu zipi kilikuwa ni kigumu mno kuteguliwa. Kwa sababu wakati upande wa pili tukidhani kwamba muuaji alikuwa ni Bazo Ramadhani, lakini upande mwingine tunamuona Brown Kwame ambaye ndio alikuwa ni master wa mipango yote ya mauaji ambayo yalikuwa yanafanyika hapa mjini Dar es Salaam. Je, muuaji haswa alikuwa ni nani? Na sababu za kufanya mauaji zilikuwa ni zipi? Karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Siku zote habari mbaya husafiri haraka sana kuliko habari njema. Habari hii ya mauaji ilienea haraka sana mara mbili zaidi ya kawaida. Licha ya picha ile ambayo ilitokea magazetini na maandishi ya waandishi wa habari ambayo yalikuwa yanaeleza kwa ufupi chini ya vichwa vya habari yakisomeka kwamba muuaji hatari azuka jijini, pamoja na gazeti la Kiingereza ambalo lilikuwa limeandika kwamba the murderer still at large. Lakini pia bado kuna mambo mengi yalikuwa yanasemwa baina ya mtu na mtu mitaani kuhusiana na mauaji hayo. Huyu alikuwa anasema hivi na yule akaongezea lake. Ilikuwa ni habari ya kutisha kuliko vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Kama watu wengine tu, Bwana Joram Kiango akiwa mkazi wa hapa Dar es Salaam alipokea habari hiyo kwa njia zote. Aliwasikiliza wambea wa mitaani, akayasoma pia magazeti yote yaliyoandika habari hiyo ya mauaji, na kisha akaulizia vizuri kwa miongoni mwa rafiki zake walioko katika jeshi la polisi. Mara baada ya kuipata kiukamilifu kabisa habari hiyo yote na kuona jinsi polisi walivyokuwa wakitapatapa katika hali ya kukata tamaa, alitabasamu tu Bwana Joram. Kwake Bwana Joram, tabasamu hilo halikuwa la furaha ya kusikia watu wasio na hatia wanateketea tu bila kuwa na sababu. Kwake tabasamu hilo huwa ni dalili ya shauku, shauku kubwa ambayo humjia na kumteka kiukamilifu kila pale ambapo tukio la kutisha na kusikitisha kama hili huwa linatokea, ambapo huhitaji mtu shujaa kwa ajili ya kulitatua. Moja kwa moja Bwana Joram Kiango hata yeye hujihisi kama mtu huyo na kujitupa katika duru la mapambano kwa mbinu zake zote ambazo humfanya apone chupuchupu, na huku akiwa amefanikiwa kutatua ama kuweka hadharani siri za hatari ambazo jeshi la polisi huwa amefikia hatua ya kukata tamaa kuzipata. Hakuna hata mmoja ambaye hakuwa anamjua Bwana Joram Kiango. Ni kijana mrefu mwenye maungo yaliyokuwa na nguvu na sura nzuri ambaye wakati wote huwa ni mchangamfu tu. Ni kijana mwenye ofisi yake binafsi ambayo inaitwa Private Investigator, ambayo hushughulikia upelelezi wa aina mbalimbali kutoka kwa wateja ambao huwa ni kampuni ama hata mashirika yenye haja ya kujua jambo fulani, watu binafsi wanaohitaji kutatuliwa shida zao, ama hata yeye anapojisikia tu kusaidia jeshi la polisi katika shughuli zao za kila siku. Kijana huyo mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika kazi yake, ni juzi tu ndio alikuwa amerejea kutoka nchini Marekani ambako alikuwa anaishi na wazazi wake ambao wanaishi huko Marekani. Ni huko ndiko ambako Joram Kiango alipata moyo wa kishujaa mara baada ya kukua miongoni mwa watoto weusi na kuona vile ambavyo alikuwa ananyanyaswa na wenzao weupe. Ingawaje Joram alipata elimu nzuri sana huko nchini Marekani, lakini mara baada ya kumaliza elimu hiyo alijiunga na vikundi vya wahuni weusi ambao hawa walikuwa wanasumbua sana jeshi la polisi. Walikuwa wanaiba na kupigana, wakiharibu na kusumbua katika maduka na benki. Na mara baada ya hapo Joram alijiunga na CID na kufanya kazi nzuri kabisa. Lakini sasa ghafla tu aliacha kazi mara baada ya kujiona kwamba alikuwa amekamilika kimwili, kifikra na kimtazamo. Ndipo hapo sasa akarejea Dar es Salaam, Tanzania, ambako alifanya mambo mengi sana yaliyoipendeza polisi kabla hajapatiwa kibali cha kufungua ofisi yake maalum ya upelelezi binafsi. Machache kati ya mengi ambayo alikuwa ameyafanya Joram Kiango yaliwavutia sana waandishi, hata wakayaandikia vitabu na kuviita Dimbwi la Damu, pamoja na kitabu kingine ambacho kinaitwa Lazima Ufe. Joram alitabasamu tena.
Akalitupa gazeti na kumtazama Neema Idi ambaye huyu ni katibu wake, ambaye pia alikuwa anamtazama. Unajua Neema, usiniambie Joram. Mimi nimeshajua kila kitu. Macho yako tu yameshaanza kuonyesha kwamba unataka kujiingiza katika haya mambo Joram. Hata sijui umelogwa na nani mwenzangu yani. Labda hujasikia juu ya yule askari wa jeshi la polisi aliyepewa salamu za kumpelekea Inspekta Kombora. Neema alikuwa anazungumza vile. Yule bwege au? Yaani mtu una bunduki katika mkono wako, na kama sio uzembe ni kitu gani sasa kumwacha mtu mwenye kisu na kuchanja kifuani? Joram alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anacheka. Hapana, sio kuchanjwa Joram. Amejeruhiwa vibaya sana yule askari. Sawa, pamoja na hayo, jambo ambalo linanishangaza mimi hapa katika hili swala ni hili la huyu mwandishi Bazo Ramadhani. Inakuwa vipi akawa hodari ghafla tu kiasi kama hiki? Inakuwa vipi awe mjanja wa kuepuka mitego yote ya jeshi la polisi? Inakuwa vipi anakuwa ni shujaa kiasi cha kumkabili askari wa jeshi la polisi mwenye silaha na kumpatia salamu za jeraha kifuani mwake, wakati huo huo akimdhihaki mkuu wa polisi kwa simu za kashfa mara kwa mara? Kwa sasa hamu yangu hapa ni kujua alivyopata uwezo huo kwanza, na kisha baadaye nitajua namna ya kumtia mikononi. Alikuwa anazungumza pale Joram Kiango. Kwa sasa Joram, unataka kuniambia kwamba umeshaanza kazi tayari? Bila shaka Neema. Sina haki ya kuendelea kustarehe hali ya kuwa mtu yuko hai na ameahidi kumwaga damu nyingine ambazo hazina hatia. Joram Kiango sio mtu mvivu kiasi kama hicho Neema, hata mara moja. Alikuwa anazungumza pale Joram. Neema hakuwa na chochote cha zaidi, na kwa kadri vile ambavyo alikuwa anamjua Joram Kiango, kamwe hataweza kukaa vizuri tena. Tayari alikuwa amezama kichwa na miguu yake katika dimbwi la mkasa huo, na alikuwa tayari kuingia mtaani kwa ajili ya kumsaka muuaji Bazo Ramadhani. Kwa sasa kumshauri kwamba aachane na hizo kesi, kwamba zilikuwa ni kesi za hatari, isingeweza kabisa kusaidia. Hata hivyo alimwambia neno lile lile ambalo amemwambia mara nyingi. Basi kuwa makini sana Joram. Jihadhari kwa sababu ni mkasa mzito sana huu. Hakuna mtu yoyote anayemjua Joram Kiango zaidi yako wewe Neema. Nina nafasi nzuri sana kumtia muuaji katika mikono yangu, kwa sababu kama ambavyo najua adui huyo kajizatiti kukabiliana na jeshi zima la polisi, na hana habari kabisa kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Joram Kiango. Kwa sasa huone kama hiyo inaweza kuwa nafasi nzuri kabisa kwa ajili ya kumfumania. Alikuwa anauliza pale swali Joram, na huku alikuwa anawasha gari yake na kuanza kuivuta kwa utulivu. Katika utulivu huo, Joram alikuwa anapambana vikali na tamaa ambayo hii ilikuwa inamshawishi aivuke na kuanza uchunguzi juu ya mkasa huo. Ilikuwa ni tamaa ambayo alishinda nguvu mara baada ya kujikumbusha tena na tena kwamba alikuwa hajajiandaa kiukamilifu kuweza kusimama kiume dhidi ya muuaji ama mauaji mazito ambayo yalikuwa yanaendelea. Mauaji ambayo sasa yalikuwa yamewashinda polisi kuyakabili. Kwa sasa kujitumbukiza tu kiholela katika mkasa huo ingekuwa ni sawa tu na kumwalika muuaji ampe yeye Joram salamu ambazo safari hii zingeelekezwa si kwa Inspekta Kombora bali hata ahera pia. Na sasa Joram Kiango hakuwa tayari kwenda huko mapema kiasi kama hiki. Kwa sasa akajituliza tu akiwa anawaza ni yapi ameyafahamu tayari dhidi ya muuaji huyo. Ni mambo mangapi ambayo jeshi la polisi imefanya katika juhudi zao za kumtia mikononi huyo muuaji? Na ni kiasi gani wamefanikiwa na ni vipi wamefeli? Kadhalika bwana Joram Kiango alikuwa anahitaji kujua mangapi yanafahamika juu ya marehemu na ni mangapi hayafahamiki pia juu ya hao wote marehemu, na ni yapi alikuwa anastahili kufahamika lakini hayajafahamika. Mara baada ya kuyafahamu hayo yote, yeye kama Joram Kiango angekuwa tayari kufuata njia zake ambazo zingemfikisha mpaka kisogoni ama usoni kwa muuaji huyo. Joram angependa zaidi kukutana naye uso kwa uso, au pime ama kushuhudia kwa macho yake ujabali wa huyo mtu ambaye ametokea kuwa jitu la kutisha kwa muda mfupi tu. Akiwa na uhakika kwamba mbinu zake zilikuwa ni nzuri pamoja na matumaini mengi juu ya njia ambazo atapitia ambazo ni kinyume kabisa na zile njia za jeshi la polisi.
Joram Kiango alianza kupata furaha kana kwamba tayari alikuwa amemtia adui yake mikononi mwa sheria. Akaitupa sigara yake katika kasha la taka na kutoka nje, na huku alikuwa anapiga mruzi. Mara baada ya Joram Kiango kuwaona tena marafiki zake ambao humuuzia habari za siri kutoka ndani ya jeshi la polisi na kupata anwani za marehemu wote ambao walikuwa wamefariki, akarudisha tena gari yake nyumbani kwake Ilala na kuanza kutumia daladala kwenda hapa na pale. Safari yake ya kwanza kabisa bwana Joram Kiango iliishia Mapipa Magomeni, ambako alionana na mama ambaye huyu alikuwa amempangisha marehemu Kitenge Kondokondo. Alizungumza naye mambo mengi sana ambayo alikuwa nadhani ama kuamini kwamba jeshi la polisi wasingekumbuka kabisa ama kujishughulisha kuuliza. Mwenendo wa marehemu siku chache kabla ya kifo ulikuwaje? Wageni pia ama marafiki zake wa karibu walikuwa ni akina nani? Tabia zao hata maongezi yao pia yalikuwaje? Hayo yalikuwa ni baadhi ya maswali ambayo Joram Kiango alikuwa anauliza. Lakini pia alikuwa anauliza sana juu ya yule mwanamke ambaye alidai ama kutishia kumuua marehemu Kitenge Kondokondo. Majibu ambayo aliyapata aliona kama hayakuwa na msaada mkubwa sana. Bibi huyu alikuwa ni mtu kama aliyechanganyikiwa, na ilikuwa ni mara baada ya kuwa na kila hakika kwamba aliyemuua Kitenge alikuwa ni yule mwanamke malaya, na kisha vifo vya aina kama hii na vya kutisha mno vikaendelea kutokea zaidi. Inawezekana kwamba ni kweli kabisa muuaji wa Kitenge atakuwa ni huyo mama. Huyu mwingine pengine atakuwa anatumia tu nafasi kama hiyo ili kusudi kutimiza dhamira yake tu. Joram alikuwa anazungumza vile kumwelekezea huyu mama. Ni kweli kabisa baba, inawezekana ikawa ni hivyo. Kwa sababu kusema kweli kabisa haya mambo yanatisha sana. Yanaweza hata kunitia wazimu kwa jinsi vile ambavyo nayafikiria kila wakati na kulazimika kujibu maswali magumu tu kila wakati. Nafikiri kwamba utaniwia radhi baba. Naomba kwanza nipumzike. Bila shaka bibi, unaweza kupumzika tu. Alikuwa anaitikia vile Joram Kiango, na huku alikuwa anainuka na kumshukuru huyu mama mwenye nyumba. Na kutokea hapo alikwenda mtaa wa India ambako alikutana na mke wa marehemu wa Mangi. Joram alimkuta mjane, alikuwa amejinamia tu na huku mkononi alikuwa ameshikilia gazeti ambalo mara baada ya Joram Kiango kulitupia macho alifahamu kwamba lilikuwa na habari za mauaji hayo. Mara baada ya kumsalimia na kumpatia pole huyo mama, Joram aliwataka radhi majirani wawili ambao hawa walikuwa wameketi kando ya huyo mama wakimfariji kwa kuwepo kwa upale. Watu hao wakaondoka na kumwacha Joram na huyo mama ambaye alianza kutokwa tu na machozi kwa huzuni ya kumpoteza mumewe. Usilie mama, Joram alikuwa anazungumza vile kumfariji. Macho yake yalikagua umbo la huyo mama na kuona kwamba alikuwa na umri wa kati ya miaka 30 na 40 hivi. Umri wake ulikuwa haujauathiri kabisa mwili wake ambao huu ni wazi kabisa kwamba enzi za ujana wake alikuwa na mwili mzuri sana. Macho ya mama huyu yalikuwa ni malegevu, pengine yalikuwa na ashiria ulegevu wa moyo pia, ama pengine yalikuwa na ashiria ulegevu wa mapenzi. Joram akiwa ni mzoefu wa mitazamo kama hiyo, hakubabaika kabisa na hali hiyo, bali alianza kumhoji maswali kwa sauti yake nzuri. Nafikiri kwamba jeshi la polisi wamekuuliza mara nyingi sana swali hili mama, lakini sasa naomba si majibu tu, bali hata maoni yako juu ya mtu ambaye anaweza kuwa muuaji wa mumeo. Yaani kufuatana na taarifa ya kifo hiki inaonyesha wazi kabisa kwamba muuaji kama sio ni mtu ambaye anaifahamu sana nyumba hii, basi ni mtu ambaye alidhamiria kabisa kwa hali na mali kumuua mumeo. Vinginevyo asingepanda kabisa hizi ngazi zote na kuthubutu kuua hali ya wewe umo ndani pia. Unafikiria kwamba atakuwa ni nani mama? Muuaji? Na huyu hapa aliyetajwa kwenye gazeti atakuwa ni nani? Unauliza swali gani kama hilo baba? Na kama una haja ya kutoa msaada basi ni kumsaka huyu mtu ili kusudi apatikane haraka. Magazeti yameshaandika muuaji ni nani. Mama huyu alikuwa anajibu vile kwa udhaifu. Lakini mimi nilikuwa na maana yangu mama kuuliza swali kama hilo. Alikuwa anazungumza pale Joramu mara baada ya kumpatia huyu mama moja kati ya tabasamu zake ambazo humsaidia sana mbele ya wanawake kupata kile ambacho anakihitaji.
Nilikuwa namaanisha kwamba huyo mtu Bazu Ramadhani anaweza kuwa anafahamiana na mumeo, ama anaweza kuwa alikuwa anajua vizuri kabisa hii nyumba kiasi cha kufanya yote bila kuwa na vikwazo. Yaani kama nia yake ilikuwa ni kuua tu basi, ni kwa nini sasa asiende kuwavizia walevi huko Manzese na Buguruni na kuwaua? Ni kwa nini amefanya kila njia kwa ajili ya kumuua mumeo? Alikuwa anauliza Evaristo maswali Joram. Kusema ukweli kabisa baba, hata mimi pia nashangaa. Nadhani kwamba hiyo ndio kazi yenu nyinyi kama wapelelezi. Mjane huyu alikuwa anajibu vile. Ni kweli kabisa mama, lakini sasa tunahitaji msaada wako pia mama. Kwa mfano, juu ya kifo kilichotokea, wewe pamoja na mumeo mlilala kitandani kama kawaida, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Joram, na huku alikuwa anaacha tabasamu tena. Ndio. Na ulipoamka ukajikuta bafuni ukiwa umefungwa kamba mikononi na miguuni pia, na mumeo huko chumbani akiwa ameshachinjwa tayari. Unafikiri kwamba katika usingizi wako wa kawaida tu mtu anaweza kukufunga kamba na kukubeba mpaka bafuni hali ya kuwa hujaamka tu wewe? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Joram Kiango kumwelekezea huyo mama. Mimi nimezungumza mara nyingi tu baba kwa polisi kwamba huyo mtu alitumia uchawi kuniondosha kule chumbani mpaka kunipeleka bafuni na kunifunga kamba. Nashangaa tu mara baada ya kuzungumza hivyo kwa polisi walikuwa wananicheka. Haijawahi kabisa kunitokea kamwe katika maisha yangu yote nikalala usingizi wa aina kama hiyo. Wala sifahamu ni mambo mangapi huyo muuaji amenitendea baada na kabla ya hapo. Alikuwa anazungumza vile huyo mama kwa sauti ya uchungu kabisa, na huku alikuwa anaangua kilio tena. Una uhakika kwamba huo haukuwa ni usingizi wa kawaida, si ndio? Nina uhakika wa asilimia zote 100 kabisa. Unajua mume wangu alikuwa ndio bado karejea kutokea Zanzibar, ambako alikuwa ameishi huko kwa miezi kama miwili na zaidi kwa shughuli za kikazi. Kwa sasa sidhani kama nina hakika ya kusema haya, lakini sina budi kukuambia kwamba kila anaporejea kutoka safari za mbali tulikuwa tunarejewa na ujana wetu. Kwa sasa mara baada ya shughuli hizo tulikuwa tunalala na kukesha, na huku tumekubatiana, na kila mmoja alikuwa hataki kabisa kumwachia mwenzake. Hebu fikiria basi hata wewe baba, katika hali ya kukubatiana usiku kama hiyo, nani mwenye uwezo wa kututenganisha bila uwepo wa mazinga ombwe? Alafu sisi wenyewe tusistuke kabisa. Lakini pia zaidi nashangaa ni kwa nini hamtaki kabisa kuamini kwamba uchawi ulitumika kwa huyo mtu kunitoa mimi chumbani na kunipeleka bafuni na kunifunga kamba. Ni wangapi wameibiwa mali zao kwa njia kama hizo? Alikuwa anazungumza vile mama huyo. Joram aliendelea tu kuuliza maswali kwamba dhumuni ya safari hiyo ya Zanzibar ilikuwa ni nini na safari hiyo alisafiri lini, hali ya mume mara baada ya kutoka huko Zanzibar ilikuwaje, na maswali mengine mengi tu alikuwa anaendelea kuuliza. Majibu aliyoyapata yalikuwa ni ya kawaida kiasi cha kumfanya ashindwe kabisa kuona kama alikuwa anaendelea mbele ama alikuwa anarudi nyuma katika upelelezi wake. Hata hivyo, Bwana Joram alinukuu mengi katika daftari lake na kisha akamshukuru mama huyo na kuondoka zake. Mara baada ya hapo sasa, Bwana Joram alipanda basi ambalo lilikwenda kumfikisha katika kituo cha mabasi cha Mkwajuni Kinondoni. Akasoma namba ya mtaa na nyumba ya marehemu Jurgen Kawamba. Joram hakuwa na matumaini mengi ya kumkuta mtu katika nyumba hiyo, hasa mara baada ya kupewa taarifa kwamba marehemu alikuwa anaishi peke yake tu. Lakini sasa alifurahia sana mara baada ya kukuta watu watatu jamii ya marehemu wakiwa wamehamia hapo kabisa kwa ajili ya kulinda nyumba. Walimkaribisha kwa uzuri na huku macho yao yalikuwa yanamuuliza ni nani na alikuwa anahitaji kitu gani. Kama kawaida yake, Bwana Joram alijieleza kwa undani kabisa kwamba yeye alikuwa ni nani, na kisha alianza kuwatupia maswali ambayo walikuwa wanababaika kuyajibu. Alipoona msaada huo ulikuwa ni mdogo sana kwa jinsi vile ambavyo hawakuwa wanaishi na marehemu, aliinuka na kisha kuaga. Lakini kabla hajainua mguu wake kwa ajili ya kuondoka, macho yake yalinakwa na ganda la tiketi ya ndege ya ATCL ambayo hiyo ilikuwa inaonyesha imeanguka kutoka chini ya meza. Akainama na kisha kuiokota.
Alipoisoma ilimsisimua zaidi akili yake. Ilikuwa ni tiketi kutoka Zanzibar na ilikuwa ni tarehe ile ile ambayo alikuwa ameitaja mjane wa marehemu Amangi mume wake aliporejea Dar es Salaam kutoka Zanzibar. Samahani sana jamani. Marehemu alikwenda kufanya kitu gani Zanzibar? Alikuwa anauliza pale swali Joram Kiango, na huku alikuwa anamtazama mmoja wao. Alikuwa ni mwanaume mwenye ndevu nyingi kinyume na wenzake, japo alionekana walikuwa na umri mkubwa zaidi yake. Unasema kwamba alikuwa wapi? Alikuwa Zanzibar? Kijana huyo alimuuliza vile swali Joram Kiango badala ya kumjibu. Alikwenda Zanzibar kufanya kitu gani? Mwingine aliongeza kuuliza pale swali. Joram aligundua kwamba hakukuwa na habari zozote za karibu kuhusu marehemu na ndugu yao. Aliondoka zake polepole mara baada ya kuwashukuru kwa mara nyingine tena. Nje ya nyumba hiyo alilihifadhi ganda hilo mfukoni, na huku alikuwa anaingia katika taksi ambayo ilikuwa imesimama mbele yake. Nipelekee airport, alizungumza pale Joram bila hata kumtazama dereva. Alikuwa anatazama tu saa yake ambayo ilidai kwamba ilikuwa ni saa 9 kasoro dakika kadhaa. Lakini tafadhali sana, naomba tupitie hapo Magomeni Mapipa katika mtaa wa Kiyungi. Alikuwa anaongeza kuzungumza pale Joram. Hakuna shida kabisa brother. Dereva alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anageuza gari yake kiufundi kabisa na kutia mwendo kufuata barabara ya Moroko. Walipowasili nyumbani kwa marehemu Kitenge Kondokondo, Joram alifanya haraka sana kuingia ndani, ambapo alipokewa na bibi kwa mshangao mkubwa. Ah, samahani mama. Nimerejea tena mara baada ya kupata swali moja la muhimu sana. Nilikuwa nahitaji kujua kama marehemu aliwahi kufanya safari yoyote ya kuelekea Zanzibar hivi karibuni kwa kutumia ndege ama hata meli. Alikuwa anauliza pale swali Joram. Kusema kweli kabisa siwezi kufahamu baba. Watu hapa mjini wanaweza kufanya chochote bila mtu wa chumba cha pili kujua. Na kama ni safari ya ndege si anaweza kwenda na kurudi bila watu kujua. Nasikia ni safari ya dakika 10 tu mpaka Zanzibar. Pengine sawa. Nakushukuru sana mama. Joram alimkatisha vile huyu mama, na huku alikuwa anamshukuru na kuondoka haraka haraka. Tafadhali sana driver, endesha gari kama mwanaume, sawa sawa. Na kama hujiamini basi wacha niendeshe mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Joram Kiango kumwelekezea dereva taxi. Dereva alitabasamu na kisha kuzungumza. Utachoka mwenyewe tu. Alikuwa anazungumza vile dereva. Joram alikubali kwamba wako vijana ambao walikuwa wanajua kukimbiza magari, kwa sababu ndani ya dakika chache gari hiyo ilikuwa imeshawasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba nisubiri hapa mara moja tafadhali sana. Alikuwa anazungumza pale Joram, na huku alikuwa anampatia malipo yake, na kisha alikwenda katika chumba cha kuhudumia wasafiri ambako alikuta kulikuwa na watu wengi walikuwa wanahudumiwa. Akaingia katika upande wa watumishi na kujieleza vizuri kwa mhudumu mmoja wa kike ambaye alikuwa anaonekana kuvutiwa na tabasamu la Joram pamoja na sura yake zaidi ya maombi yake. Hata hivyo, mara baada ya muda mfupi tayari alikuwa amemkabidhi Joram orodha kamili ya abiria wote waliosafiri katika ndege aliyoitaka Joram siku hiyo ya tarehe 17 Machi mwaka 1984, saa ya kuondoka Zanzibar ikiwa ni saa 11 kamili za jioni. Na mimi ndio niliwahudumia hawa abiria wote. Alikuwa anazungumza pale kwa furaha mhudumu huyu. Safari hiyo ilikuwa imefanyika katika ndege ndogo aina ya Twin Otter. Abiria walikuwa ni watano. Majina ya wasafiri yalikuwa ni kama ifuatavyo. Abiria wa kwanza alikuwa anaitwa J Kawambwa, sanduku la posta 71 701 Dar es Salaam. Abiria wa pili alikuwa anaitwa B Kwame, sanduku la posta 61 42 Dar es Salaam. Abiria wa tatu alikuwa anaitwa F Wamangi, sanduku la posta 47 00 Dar es Salaam. Abiria wa nne alikuwa anaitwa D Kombo, sanduku la posta 41 42 1 Dar es Salaam. Abiria wa mwisho wa tano alikuwa anaitwa KK, sanduku la posta 160 0010 Dar es Salaam.
Bwana Joram Kiango aliyanukuu majina hayo yote kwenye kitabu chake na kumshukuru huyo msichana. Mara baada ya kumtupia maneno mawili matatu ya ahadi za kukutana katika madisko ambazo alikuwa anajua vizuri kwamba zisingetekelezwa na upande wowote, aliaga zake na kisha kuondoka haraka. Kichwani mwake alikuwa na mawazo mengi sana. Hakuwa na uhakika kama kile ambacho alikuwa anafanya kilikuwa ni kitu cha maana chenye manufaa katika upelelezi wake ama hakikuwa na kitu cha maana. Hata hivyo, damu yake Bwana Joram ilikuwa na msisimka kwa shauku kubwa. Alikuwa ameshashuku jambo katika safari ama hiyo orodha ya abiria tangu alipogundua kwamba majina ya marehemu wawili waliokufa usiku mmoja yalikuwa katika orodha ya safari moja ya kutoka Zanzibar. Akajikuta alikuwa anahisi kwamba alikuwa jambo fulani katika safari ambalo linaweza kuwa kisa ama ndio mkasa wa vifo vyao. Lakini sasa akarudiwa na mashaka mara baada ya kuona kulikuwa na majina mawili tu. Jina la Bazu Ramadhani ambaye huyu alikuwa ni mshukiwa wa kwanza kabisa katika mauaji ambayo ndiyo yalikuwa yanaendelea halikuwemo katika orodha hiyo. Lakini pia hata jina la Kitenge Kondokondo, marehemu wa kwanza kabisa, halikuwemo katika orodha hiyo. Inawezekana kwamba alikuwa anaupoteza bure muda wake katika upelelezi huu. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Bwana Joram alipojikumbusha kwamba kulikuwa na mlolongo mrefu katika hii kesi ya mauaji. Kwanza kabisa yule mwanamke ambaye alikuwa anadai kwamba ndio alimuua Kitenge Kondokondo. Lakini pili kuna Bazu Ramadhani ambaye huyu alikuwa anaaminika kabisa kwamba ndio muuaji na alikuwa anaendelea kupiga simu katika jeshi la polisi kwamba ataua tena. Lakini sasa yote hayo yalikuwa yanashangaza tu. Mambo yalikuwa yanaendelea vipi? Joram aliamua tu kutosumbua kichwa chake hadi atakapopata nafasi ya kujua na ikiwezekana kujadiliana na abiria waliosalia ambao hawa angeweza kuwapata. Nje ya jengo la huduma za usafiri, Joram aliingia katika kibanda cha simu na kujipatia kitabu cha orodha ya masanduku ya posta. Akapekua haraka haraka na kutafuta anwani za abiria wale watatu ambao alikuwa hawajui. Anwani ya KK haikumsumbua sana. Mara moja aligundua kwamba haikuwepo katika orodha ya namba za masanduku. Ilikuwa imekosewa ama ilikuwa imebuniwa tu makusudi. Na ni kwa nini ibuniwe tu makusudi wakati hakukuwa na sanduku la posta kama hilo? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Bwana Joram Kiango, lakini hakuwa na muda wa kujibu. Akaamua kutafuta anwani ya abiria mwingine tena. Anwani ya D Kombo ilikuwa ni ya kazini kwake huko Kamata, na anwani ya B Kwame ilisema kwamba ilikuwa ni anwani ya kampuni ya Snowfund. Mara moja Bwana Joram Kiango akalikumbuka jina pamoja na kumbukumbu ilipo ofisi yake. Akatoka pale kibandani haraka haraka na kukimbilia kituo cha taksi. Gari ambalo lilikuwa limemleta mara ya kwanza lilikuwa limeondoka muda mrefu. Akavamia taksi nyingine na kumwamuru dereva aichukue mbio iwezekanavyo kumfikisha mjini. Dereva hakuwa mbaya, ingawa Joram hakuwa ameridhika naye. Majira ya saa 11 kamili walikuwa tayari wamefika mbele ya kituo cha mabasi ya Kamata. Joram alimtaka radhi dereva, akateremka na kisha kuingia ofisini. Karani ambaye alikuwa ni mwanamume akamtazama kwa makini. Tafadhali sana, nilikuwa nahitaji kumwona ndugu D Komba. Joram alikuwa anazungumza vile. Unamuulizia Komba? Unamaanisha kwamba Dismas Komba au? Alikuwa anauliza vile swali kijana huyo, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza. Leo hata sijui ni siku ya ngapi hivi hajafika kazini, na watu wengi sana wanaendelea kumtafuta. Hatujui kabisa ni kwa nini haonekani. Pengine labda atakuwa amepata kazi sehemu nyingine, ama pengine atakuwa ameiba vitu vya watu huko mtaani na kutoweka. Yote hatujui. Yani unamaanisha kwamba hamna taarifa zozote juu yake ama? Joram alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao na hofu ambayo ilikuwa imeshaanza kumpanda. Hatuna taarifa zozote zile. Mnajua ni wapi ambako anaishi Dismas Komba? Hakuna hata mmoja ambaye anajua ni wapi ambapo Komba anaishi. Hakuna hata mmoja ambaye anajua wapi Komba anaishi. Ofisi nzima nyote mlikuwa mnafanya naye kazi hapa, hakuna hata mmoja ambaye anajua. Joram alikuwa anauliza vile kwa kufoka ghafla tu, Sauti yake ilikuwa ni kali yenye amri, ikamfanya kijana huyu kuinua uso wake kutoka kwenye majarada ambayo alikuwa mbele na kumtazama Joram kwa makini zaidi. Ndio kwanza aliyaona macho yake vile ambavyo alikuwa amedhamiria na paji la uso wake vile ambavyo lilikuwa limekunjamana kwa hasira. Kwa muda kijana huyu akajikuta alikuwa ameduaa. Joram alipoona hivyo akamtia moyo kwa kucheka kidogo na kisha akazungumza kwa sauti laini kiasi. Asikiliza kaka, tuna shida kubwa sana kumpata Bwana Komba tena haraka sana. Huwezi kufahamu mtu yeyote anayeweza kutuelekeza kwake ambako anaishi pengine? Alikuwa anauliza pale Bwana Joram. Wewe ni askari au? Kijana huyo alikuwa anauliza pale swali. Hapana, mimi si askari. Mimi ni mgeni wake wa kawaida tu. Alikuwa anazungumza pale Joram. Kijana huyo alionekana kutokuliamini kabisa jibu la Joram. Hata hivyo alitoka ili kusudi kuwaona wenzake ambao hawa wangeweza kumpatia habari hizo. Aliporejea alikuwa na kipande cha karatasi ambacho kilikuwa kimeandikwa anwani ya Dikomba, ambayo hiyo ilikuwa anasema kwamba alikuwa anaishi Kigamboni, hatua chache kutoka kivukoni. Joram alimshukuru sana na kutoka, na huku alikuwa anaitazama saa yake ambayo ilikuwa inamwambia kwamba zilikuwa zimesalia dakika chache tu kufika saa 11 za jioni. Twende Kigamboni. Joram alikuwa anazungumza pale kumwelekezea huyu dereva taxi. Ni kweli kabisa safari ilianza. Walipita barabara ya Nkrumah na kuifuata mpaka mnara wa saa, ambapo walifuata mataa ya railway mpaka Sokoine Drive. Msongamano wa magari ulivyokuwa mkubwa, ilibidi gari liende taratibu, na ulikuwa ni mwendo ambao ulimchukiza sana Joram Kiango. Lakini sasa mara baada ya muda alitabasamu mara baada ya kuona ofisi ya makao makuu ya Snowfund ilikuwa wazi mbele yake. Mara moja akamwamuru dereva kusimamisha gari kando. Joram akateremka na kufuata mlango wa ofisi hiyo. Samahani sana ndugu yangu kwa kuchelewa, alikuwa anamwambia vile askari mgambo ambaye huyu alikuwa amesimama mlangoni tayari kwa ajili ya kumzuia kwa sababu muda ulikuwa umekwenda. Nina ahadi ya kuonana na Bwana Kwame, tafadhali sana. Saa hizi? Alikuwa anauliza pale swali mgambo huyo. Sasa hivi tulikuwa ndio tunafunga. Tumechelewa kidogo. Unazidi kuchelewesha sasa. Atakufukuza kazi kwa kuniweka mlangoni muda mrefu. Joram alikuwa anazungumza vile kumtishia huyu mlinzi hapa mlangoni. Mlinzi huyu alitabasamu kidogo kuficha hofu ambayo alikuwa nayo. Sawa basi, pita na kisha uende moja kwa moja mpaka mlango ule pale. Utamuona katibu wake na utamweleza shida yako. Sijui kama atakuruhusu sasa hivi. Wafanyakazi wote wameshaondoka. Alikuwa anazungumza bila huyu mlinzi. Joram alimwacha tu akiwa anaendelea kuzungumza. Alipofika chumba hicho aligonga na kufunguliwa mlango. Macho ya msichana mwenye dalili zote za wanamaji yakampokea kwa mshangao. Ni kitu gani unahitaji saa hizi? Aliuliza pale swali huyo msichana mara baada ya kumwona Joram akiwa anajiweka vizuri kwenye kiti. Samahani sana mpenzi, nilikuwa na ahadi ya kuonana na Bwana Kwame, tafadhali sana. Joram alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaachia moja kati ya tabasamu zake. Kwame hana miadi ya kuonana na mtu yoyote siku ya leo. Isitoshe pia hata muda wa kazi umekwisha. Msichana huyu alikuwa anamjibu vile Joram. Ni kweli kabisa dadangu, kama ambavyo nazungumza, lakini tu mwambie kwamba kuna mgeni wake ambaye anataka kuzungumza naye jambo muhimu sana. Tafadhali sana. Jambo gani? Mwambie tu ni kuhusu safari yake ya Zanzibar hivi karibuni. Safari yake ya Zanzibar imefanya kitu gani? Alikuwa anauliza pale tu maswali huyu dada. Joram akachoka na upuuzi wa katibu huyo. Sikiliza dada, kama huwezi kumwambia basi leta simu nizungumze naye mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Joram, na huku tayari alikuwa amevamia mkono wa simu. Binti huyo akaupokonya mkono na kisha kubonyeza kidude ambacho hiki ndicho kilikuwa kinamuunganisha na bosi wake. Jina lako anaitwa nani? Akamuuliza pale swali Joram. Wananiita Kalulu. Kalulu bin Kalumanga. Unasema wanakuita nani? Alikuwa anauliza pale tena swali binti huyo. Joram akarudia tena kutaja jina hilo la bandia.
Mara baada ya maswali mengi kiasi akaruhusiwa kuingia. Ilimshangaza kweli kweli Bwana Joram kuona vile ambavyo ilikuwa ni safari ndefu sana kumfikia bosi huyo. Ilimlazimu kupita vyumba vidogo vidogo zaidi ya vitatu ambavyo hivyo havikuwa na kitu chochote ndani yake zaidi ya taa za umeme ambazo zilikuwa zinatoa nuru kali sana. Joram alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyu alikuwa ni mjenzi wa namna gani asiyekuwa na wazo lolote la kiuchumi kiasi cha kujenga vyumba kama hivi. Alipofika katika mlango wa Kwame aliukuta ulikuwa wazi. Macho makali yaliyofunikwa na miwani meusi yalimlaki. Yalikuwa ni macho ya Bwana Kwame ambaye huyu alikuwa ameketi nyuma ya meza pana iliyozingirwa na viti kadha wa kadha, mfano wa chumba cha mikutano. Kwame alikuwa amevaa suti ya kijivu ambayo hii ilimkubali vizuri kabisa katika mwili wake na kuona vizuri kabisa na umbo lake refu nene lenye nguvu. Ofisi nzima ilikuwa katika hali ya kuvutia. Mapambo ya aina mbalimbali yalikuwepo, lakini pia kulikuwa na vinyago vya aina tofauti tofauti na vitu vingine ambavyo hivi Bwana Joram hakuweza kabisa kuvijua vilikuwa ni vitu gani. Macho yake Joram yalitambaa kwa muda juu ya vitu hivyo kama ambaye hakusikia Kwame akiuliza mara ya pili kwamba alikuwa anahitaji kitu gani. Ofisi yako ni nzuri sana Bwana Kwame, alikuwa anazungumza pale Joram. Nafikiri kwamba huku umekuja hapa kwa ajili ya kuisifu ofisi yangu kijana. Sema ni kitu gani ambacho unahitaji na kisha uende zako. Nina shida za muhimu sana ambazo zimeniweka hapa mpaka muda huu. Usijali kabisa Bwana Kwame. Mimi pia mara zote wanakuwa sina muda wa kuchezea. Joram alikuwa anazungumza vile. Nimekuja kwa nia njema tu kwako Bwana Kwame. Nafikiri unajua vizuri kabisa mauaji ambayo yanaendelea kutokea hapa mjini. Mauaji gani? Haya ya mtu mwehu ambaye anaendelea kuwa ovyo, si ndio? Lakini hiyo ni kazi ya polisi kijana. Wewe ni nani mpaka unifuate kuyajadili hapa ofisini kwangu? Alafu pia mimi nahusika vipi na mauaji? Alikuwa anauliza pale maswali Kwame. Joram hakujishughulisha kuyajibu maswali hayo ya Bwana Kwame. Badala yake aliongeza swali jingine tena. Unafahamu huyo kijana muuaji mzee? Kumfahamu kivipi? Kwame alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamchunguza Joram kwa umakini mkubwa. Mimi namjua tu kupitia magazeti basi vile ambavyo anaandika taarifa zake. Kutoka alipoanza kujitokeza na kuwa muuaji kwa mara ya kwanza, ndicho ambacho najua. Alikuwa anazungumza pale Kwame. Haujamuona ana kwa ana kabla ya hapo, pengine huko Zanzibar? Sijamuona kabisa mimi na wala sihitaji kabisa kumuona. Alafu pia swala la Zanzibar linahusika vipi na huu mjadala wa mauaji? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Kwame. Ndio, linahusika. Na umegusa dhamira kubwa kabisa Kwame. Nimekuja kukupatia tahadhari kwamba maisha yako yako hatarini. Muuaji huyu anaua watu wote mliosafiri pamoja katika ndege moja tarehe 7 mwezi Machi kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Mpaka sasa watu wawili wameshakufa. Bado wewe pamoja na wenzako wawili. Alikuwa anazungumza pale Joram. Upuuzi kabisa wa ambao wanazungumza hapa kijana. Nani aliyekuambia taarifa kama hizo wewe? Unauliza nani aliyeniambia, si ndio Bwana Kwame? Nimefanya uchunguzi wangu na kisha kuona kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa sasa dakika yoyote muuaji anaweza kukufikia wewe pia, ama yoyote mwingine kati yenu nyinyi watu watatu mliosalia kuuawa. Kwa sasa ushirikiano wako katika hili ni muhimu sana Bwana Kwame. Na imani wewe ni nani? Bwana Kwame alikuwa anauliza pale swali kwa kumkatiza Joram kabla hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Kwa majina mimi naitwa Mr. Kalulu kama ambavyo nimekuambia mwanzo Bwana Kwame. Na swali lako la kunijua mimi ni nani halina maana sana kwa sasa. Lakini kile ambacho tunahitaji na maelezo yoyote ambayo ulionayo juu ya safari hiyo ya kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam.
Yapi yaliyotokea ambayo labda ndiyo yameweza kuleta kitu kama hiki? Ndicho ambacho tunahitaji. Vile vile pia naomba uniambie msafiri mwenzenu ambaye anajiita KK yuko vipi? Alikuwa anazungumza vile Bwana Joram, na aliona mshtuko mkubwa katika macho ya Kwame mara baada ya kulitaja jina hilo. Lakini sasa kumbe alikuwa amekosea. Kwame hakuwa ameshtuka kiasi kama hicho ambacho Joram alikuwa anaona. Lilikuwa ni tabasamu usoni mwake, tabasamu la dharau na kebehi. Na nyuma ya tabasamu hilo macho ya nafsi ya Joram yalisoma kitu kingine kabisa, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na hilo tabasamu. Sikiliza vizuri kabisa kijana, mimi sina muda wa kupoteza hapa na wala sina jibu lolote la kumpatia CID ama hata wewe, kwa sababu siku zote nikiwa safarini huwa sijishughulishi na jambo lolote la mtu yoyote zaidi ya shughuli zangu tu basi. Lakini pia zaidi siamini kama una lolote la ukweli katika maongezi yako yote. Inaelekea wazi kabisa kwamba wewe kama sio punguani wa akili, basi ni muhuni tu kama wahuni wengine wenye nia nyingine tu nje ya madai yako ambayo unazungumza hapa. Kwa sasa, kabla sijakuitia polisi, nakuomba inuka zako na kisha uondoke haraka, na utazame usije ukarejea tena hapa kwa mara nyingine. Alikuwa anazungumza vile Bwana Kwame. Joram akacheka na kisha kuzungumza. Inaonyesha na wazi kabisa kwamba unajua mambo mengi Bwana Kwame kuhusu jambo hili. Nashukuru sana kwa kunionyesha hali hiyo. Ni kweli kabisa naondoka, lakini nitarejea tena hapa nikiwa na jambo ambalo litakusisimua zaidi. Alikuwa anazungumza vile Joram na huku alikuwa ananyanyuka. Na kama madai yako ni ya kweli, huo ni kwamba unakitafuta kifo kwa miguu yako mwenyewe, na ungali kijana mdogo kabisa kama wewe. Kifo chako hakiwezi kabisa kunifurahisha mimi hata kidogo, kijana. Alikuwa anazungumza pale Bwana Kwame akimpatia onyo Joram. Lakini sasa Bwana Joram aliyatazama macho ya Kwame ambayo haya yalikuwa na undugu hivi kwake. Lilikuwa ni tishio kali ambalo lilikusudiwa kumfanya aache haraka zoezi lake ambalo alikuwa anafanya. Jambo ambalo likamfanya Joram atabasamu tena na kisha kuzungumza. Sawa, nimekuelewa. Nakushukuru sana ndugu yangu. Tutaonana tena wakati mwingine. Alikuwa anazungumza pale Joram Kiango na kisha kuvuta hatua kuelekea mlangoni. Kwa sasa kumbe huyo ndio Joram Kiango. Bwana Kwame alikuwa anazungumza pale mwenyewe na huku alikuwa anatazama picha tatu ambazo hizi zilikuwa zimefotolewa na mashine yake maalum pindi Joram alipokuwa ameondoka. Ilikuwa ni mara baada ya kulinganisha picha hizo na zile kadhaa za Joram ambazo hutokea magazetini, ambazo zilikuwa zimehifadhiwa katika mafaili yake yenye habari zake yeye pamoja na habari za watu wengine wengi tu ambao kwake Bwana Kwame aliona kwamba kulikuwa na haja ya kuhifadhi habari zao. Alitazama hizo picha kwa makini mkubwa. Alikuwa na usudu wa ng'avu wa macho ya Joram ambayo haya yalikuwa yanadhihirisha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye busara na mbishi pia. Halikadhalika alikuwa amevutiwa na umbo lake refu ambalo hilo lilikuwa limekaa kiriadha. Joram Kiango. Vizuri sana. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Kwame na huku alikuwa anazidi kutabasamu. Akasita na kisha kukunja ghafla uso wake. Alikuwa amelikumbuka vizuri kabisa lile pendekezo la mmoja kati ya wanakamati wenzake ambaye alikuwa anataka Joram Kiango auawe mara moja ama kufanywa njama za kumfungisha jela kwa muda pindi harakati zao zikiwa zinaendelea. Walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba Joram alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa sasa angeweza kuingilia kati na kuharibu mipango yao yote kwa ukatili zaidi ya polisi. Lakini sasa yeye Bwana Kwame ndio alikuwa amedharau pendekezo hilo, kwa sababu kwa kadri vile ambavyo alikuwa anamjua Joram Kiango, alikuwa anamuona kama ni kijana mtundu tu ambaye hana madhara, ambaye huingilia harakati za kitoto na kufanikiwa kuziharibu, na sio hizi ambazo zilikuwa zikifanywa na wasomi ambao wamekubuhu katika fani ya ujasusi, na huku hatua zote na za ziada zilikuwa zimechukuliwa kuweka siri.
Shangaa sana kusema kweli kuona kwamba Joram amenifikia na kuuliza maswali ambayo yamenidhihirisha kabisa kwamba alikuwa hajapata picha yote dhidi ya mipango yetu. Kuja kwake mpaka mbele yangu, itakuwa alikuwa anabahatisha tu, hana chochote ambacho anajua. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Kwame. Hata hivyo Bwana Joram Kiango hakuwa ni mtu wa kupuuziwa kirahisi kama hivi. Ni kweli kabisa anaweza kuwa hajui lolote, lakini pengine alikuwa ameshaona kitu katika mambo ya Bwana Kwame. Hastahili kabisa kupewa mwanya wa kufikiria lolote. Akanyanyua mkono wake na kisha kubonyeza kidude fulani ambacho hiki kilikuwa kimewekwa kwa siri nyuma ya meza yake. Mara sauti ilisikika kutokea kwenye kijisanduku ambacho kilikuwa mezani kikisema, "Namba 2 ya on duty sir." Vizuri, Kwame alijibu vile. Umemwona mtu aliyetoka humo ndani kwangu sasa hivi hapa? Ndio, nimemwona mzee. Ni mtu hatari sana. Nataka afuatwe na kuangaliwa chochote ambacho anakusudia kufanya. Asiruhusiwe kuzungumza na watu hatari ambao orodha yao tunayo sisi katika meza yetu. Sawa sawa? Bila shaka kabisa mzee. Huenda pia nikayahitaji maisha yake muda wote kuanzia sasa, mara baada ya kumalizika uchunguzi wangu. Nitapenda kazi ifanyike vizuri sana na haraka. Afe kwa ajali ya gari, kizunguzungu ama hata maradhi yoyote ambayo hayatamshangaza mtu yoyote ule. Sawa sawa? Bila shaka kabisa mzee. Vizuri, alikuwa anajibu vile Bwana Kwame. Lakini pia huku katika upande wake Bwana Joram Kiango, nje ya ofisi hiyo, Joram alisita kidogo mlangoni, na huku alikuwa anajaribu kuyaunga maandishi yote ambayo haya alikuwa ameyasoma katika sura ya Bwana Kwame ili kusudi aupate kiukamilifu ujumbe ambao ulikuwa ndani yake. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo. Mambo yote yalikuwa nusu nusu tu kiasi cha kutopata ujumbe kamili. Alichoweza kufanya Bwana Joram ilikuwa ni kupata hisia tu basi, hisia ambazo zilimfanya amshuku Kwame kwa jambo moja ama jingine. Alimshuku hasa kwa maongezi yake ambayo yalikuwa yamedhamiria kumtisha. Akawa anajiuliza maswali kwamba ni kwa nini atishwe kama hivyo sasa, na ilikuwa ni vipi hata maongezi yake na Kwame yawe kwa maana ya uadui badala ya urafiki. Kwa sasa ni lazima tu kwamba kulikuwa na jambo, na ni lazima apate kujua ni jambo gani hilo ambalo lilikuwepo. Wazo ama mawazo hayo yakamtia shauku hata akajikuta alikuwa amejawa na hamu kubwa ya kuendelea na upelelezi wake. Kwa hatua ndefu ndefu akaliacha eneo la ofisi hiyo na kuiendea gari yake ambayo alikuwa ameiacha inamsubiria. Katika roho yake Bwana Joram Kiango alikuwa anahisi kama vile alikuwa anatoka makaburini ama hata kuzimu na kisha kurejea katika dunia hai. Twende zetu brother. Joram alikuwa anazungumza vile kumwelekezea dereva taxi. Alikuwa ameinamia tu usukani, ni kama alikuwa anafikiria jambo ama kusinzia. Vipi, kuna kitu gani tena? Si tunaenda Kigamboni ama? Ni kweli kabisa, nilikuwa nimeshasahau brother. Alikuwa anajibu vile huyu dereva taxi, na huku alikuwa anatia gari moto na kuliondoa polepole. Msongamano wa magari uliwafanya wapoteze dakika chache kabla ya kupata mwanya wa kurejea tena barabarani. Walipoupata na kuanza kuifuata Sokoine Drive, Joram bila kujua kisa cha hofu yake akajikuta alikuwa anatazama kila pande kuhakikisha kama halikuwepo gari lolote ambalo lilikuwa linawafuatilia. Mara baada ya kusema kitu kile ambacho kisichoelezeka katika macho ya Bwana Kwame kule ofisini kwake, hakutaka kabisa ifahamike na yeyote ni wapi ambako alikuwa anaelekea, na hakuona kama kulikuwa na gari yoyote ambayo ilikuwa inawafuata katika msafara ambao ulikuwa nyuma yao. Hata hivyo, alimshauri dereva taxi kuiacha Sokoine Drive na kisha kuifuata Samora Avenue akiwa anapita katika barabara ya Makunganya. Ni hapo ndipo sasa alipoona gari moja ambayo ilikuwa mbele yao, ilikuwa inasita kidogo na kisha ikaendelea na safari. Ilikuwa ni Dastani iliyokuwa na namba ambazo Joram hakuweza kabisa kuzisoma vizuri. Akiwa katika barabara hiyo ya Samora Avenue mbele ya jengo la kitega uchumi, Joram aliona ile gari ya Dastan ilikuwa inatokea mbele yao kwa kasi na kuwapita mara baada ya dereva kumtupia Joram jicho la haraka haraka.
Ndipo sasa Joram alipopatwa na uhakika kwamba alikuwa anafuatiliwa. Akamwamuru dereva kusimama, akamlipa pesa yake na kisha kumtaka aondoke. Vipi tena, kwa sababu gani kaka? Si tunaelekea Kigamboni ama? Alikuwa anauliza pale swali huyu dereva kwa mshangao. Nimeshabadilisha mawazo. Kigamboni nitaelekea siku nyingine. Lakini sasa pamoja na hayo ndugu yangu, itakuwaje ni kuache ovyo namna kama hii? Si bora hata nikakufikisha nyumbani kwako kabisa ama? Usijali, nakwenda mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Joram. Mara baada ya kufanikiwa kumuondoa huyo dereva, Joram aliingia katika jengo la karibu yake na kisha kupanda lifti mpaka ghorofa ya 5, ambapo aliacha lifti na kusimama kando ya dirisha akiwa anachungulia chini. Haikumchukua muda mrefu kabla hajaliona lile gari Dastani lilikuwa linarudi tena polepole, na dereva wake alikuwa anatoka nje na kutazama huko na kule. Ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa amemuona Joram vile ambavyo alikuwa ameshuka kwenye taksi na kuingia kwenye hili jengo. Ilikuwa ni dhahiri pia kwamba huyo mtu ama hawa watu walikuwa wanamhitaji Joram binafsi kabisa na sio dereva wa lile gari ambalo alikuwa amepanda. Mara baada ya kupata uhakika huo kwamba alikuwa anafuatiliwa, Joram aliteremka chini na kutoka nje ya hilo jumba kwa mwendo wa kawaida, ni kama mtu ambaye hakujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamsubiria. Joram alipita kando ya gari hilo bila hata kulitazama na kuanza kurejea katikati ya jiji. Mara tu alipopita gari hili aina ya Dastan iliwashwa na kisha kuendelea tu na safari kama gari nyingine yoyote isiyokuwa na shughuli yoyote na Joram. Lakini sasa jambo hilo halikumpumbaza Joram hata kidogo. Badala yake ilikuwa ni ushahidi mwingine tosha ambao ulimpatia ushahidi kwamba alikuwa anapambana na timu kubwa ambayo ilikuwa anajua vizuri kabisa wajibu wao. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Najisikia Kuua Tena. Mimi naitwa Felix Mwenda.